Sita tangu Israel na Irani basi waanze kukichapa, no? Na sura ambayo nimekuletea leo hii ni sura ambayo inakupa mfumo ulivyo mpaka sasa hivi. Ukiangalia picha ambazo zimekuwa zikitendi mtandaoni, zikirushwa zikionyesha kati ya Israel na Irani mgogoro ambao umekuwa ukiendelea, basi utapata jibu kipi ambacho kinaendelea. Na kukumbusha kwamba Israeli ni taifa ambalo lipo katikati ya Waarabu, limepakana na nchi nyingi za Kiarabu. Miezi kadhaa hivi tulikuona akiwa akipigana vita na Palestina na Gaza, lakini by this time tumeweza kuona vita imeanza kuwaka moto kati ya Israel na Iran. Na nakumbusha kwamba Iran ni nchi ambayo inasifika na inaogopeka duniani kutokana na ile hali waliokuwa nayo. Iran ni moja ya nchi ambayo inahusika kutengeneza ama kuzalisha silaha kali zenye chemical kali aina ya nuclear katika mataifa ambayo ni machache na yamebahatika kuwa na science na madini ambayo yanadili kutengeneza hizi silaha, basi Irani lazima utaitaja. Kwa hiyo kuna baadhi ya mataifa ambayo yamekuwa yakitamani kumwekea vipingamizi ama kumwekea masharti Irani kutokana na kuendelea kuproduce hizi silaha. Kwa hiyo kitu ambacho amekifanya Israeli kuamua kumuingilia Irani na kuanza kumshambulia, na kukumbusha kwamba Israeli ndo mtu wa kwanza kuanza kumshambulia Irani, na shambulio lake la kwanza basi liliweza kuleta madhara makubwa. Madhara ambayo yaliweza kusababisha ni kuondoa baadhi ya viongozi wakuu katika jeshi la ulinzi la Irani, kuharibu miundombinu, kupiga baadhi ya sehemu za kijeshi, kuwaua wanasayansi ambao wamekuwa wakihusika kutengeneza hizo kazi ama hizo silaha za nyuklia. Pia amehusika kusababisha kifo cha kiongozi ama kamanda wa jeshi, na ambaye haikuchukua siku kadhaa Iran wakaamua kumteua mwanajeshi mwingine ambaye angekuwa kama mlisi, naye taarifa ambazo zimeibuka naye kauawa pia kwenye shambulio la juzi. Kitu ambacho wakijataka kuwafanya Iran watulie, na Iran ikaamua kujibu mashambulizi. Mashambulizi ambayo wameweza kufanya Iran ni kama mashambulizi ambayo yameweza kuisisimua dunia, yameweza kuwa kama tishio kwa dunia nzima. Iran ameweza kufanya mashambulizi katika mji wa Israel ambao umekuwa ukitegemewa sana katika biashara. Ameweza kusababisha vifo vya Waisraeli zaidi ya 14, majengo, miundombinu na vitu vingine kadha kadha ambavyo vimekuwa vikiharibiwa. Ila katika shambulio hilo, Iran ni mtu ambaye ametumia makombora tu ya kawaida ambayo amemwambia Israeli kwamba vita ndo imeanza. Hajaanza kutumia nyuklia leo, anatumia baadhi ya makombora ambayo yana speed, atumia silaha ambazo ziko very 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 scientific. Huku kipindi wanazidi kushambuliana, hila nakumbusha kwamba Israel naye ni mtu ambaye ni mzuri sana katika mambo ya kivita. Kwa hiyo unaambia kuna makombora yanaondoka, makombora mengine yanadakwa huko huko juu, makombora mengine yanabahatika kutua, basi yanatua na kusababisha madhara kama yale. Ugomvi huu basi umekuwa kama mbali na vita hii kuzidi kuendelea, lakini nakumbusha kwamba Israeli ni mtu ambaye hajakubali kwamba vita hii imemshindwa, ambacho ameweza kuambia kwamba kwanza kwa watu ambao wamepoteza maisha, basi itamlazimu Irani kulipa gharama za watu. Yaani kipindi vita inaendelea, lakini bado Mwisraeli anadai kwamba hatakiwa kulipwa. Vita hii ni kama Trump vile anashinikiza viendelee, ni kama Trump amekuwa akitaka kutia nguvu kwenye hii vita, na ni kitu ambacho Irani yeye mwenyewe kama kameshakigundua, kitu ambacho kimefanya Irani aende direct kumwambia Rais Donald Trump kwamba hawaogopi vita na ndo kama mwanzo umeanza. Kitu ambacho nataka kukifanya Irani ni kuibadilisha Israeli kama Ujerumani alivyofanyaga. Yaani ni kuibadilisha Israeli, kuitoa, kuifanya kitu kingine, na ni kitu ambacho Iran akiamua mfanyie Israeli anaweza, kwa sababu ana silaha ambazo zinaweza kumwangamiza muda wote. Je, Marekani Donald Trump akiingia kwenye hii vita, unaona vita inaweza kuwa vita tatu? Trump, Marekani inajulikana kama ni taifa ambalo lina nguvu zaidi duniani.
Ukitaja mataifa ambayo yamekuwa na jeshi imara, basi Marekani naamini lazima utaitaja. Na Marekani ni nchi ambayo ina kambi nyingi sana katika mataifa tofauti kibao. Na kwa ukanda wa Kiarabu basi Marekani pia naye ameweza kuwekeza katika majeshi yake katika kulinda nchi na maslahi. Donald Trump ameweza kumwambia rais wa Irani kwamba kiongozi ambaye anatafutwa au anayedili na ambaye amekuwa kama ana kiongozi wa Kiislamu hasa katika jumuiya ya Kiislamu katika nchi ya Irani, kwamba anatafutwa na amejificha kwa sasa hivi, japo mchongo mzima Hilali Israeli ni kutaka kumuua kiongozi huyu. Na kwa sababu Marekani mwenyewe kashajua kabisa ukitaka kuidondosha Irani basi kiongozi ni mmoja ambaye amekuwa akiwa na nguvu, basi Marekani amekuwa akitumia nguvu zaidi kumshinikiza ama kumshawishi Israeli basi afanye shambulio ili aweze kumdondosha kiongozi huyu. Jina lake kiongozi anaitwa Ali Khamenei, you know? Na anakuambia kwamba Ali Khamenei huyu ndio kiongozi ambaye anaweza kumbishia rais yeyote, hajalishi kuangalia ni rais wa nchi gani ama rais wa nchi gani. No. Nakupa details za mashambulizi ambayo yametokea siku ya leo. Mashambulizi ya kila upande katika Israel na Iran yameingia siku ya 6, huku Rais Donald Trump wa Marekani akitoa ujumbe uhusiano mzozo huo mpya. Rais Donald Trump amesema kwamba Marekani inafahamu alikojificha kiongozi wa juhudi za Iran Ali Khamenei katika kipindi cha mzozo kati ya Israel na Iran, lakini hataki auawe kwa sasa. Umeelewa? Mchongo mzima hivi vita unaendelea, kuna kiongozi ambaye anawindwa na anatakiwa afe. Na Rais Donald Trump kashajua ni nani na anajua popote kutegemea muda wote kwamba Iran, Israel vita inazidi kupamba moto, huku Marekani akitia nguvu na mimi ni Tunyuki.